Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
TV,
Mheshimiwa Sheikh Ali Khamis Ngeruko, Naibu Kadhi Mkuu wa Tanzania na mjumbe wa Baraza la Ulama, kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, walio mbele yako ni mashekhe mbalimbali. Kwa mapenzi yao juu ya musabaka ambao unaotarajiwa kufanyika tarehe 31 katika viwanja vya Mkapa, ambapo Mheshimiwa Mufti amewaalika Waislamu kote nchini, mashindano ambayo Mheshimiwa Rais atakuwa ndiye mgeni rasmi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 31 mwezi huu wa 8. Kwa mapenzi yao mashekhe hao wamesema kwamba wanataka washirikiane pamoja na Mheshimiwa Mufti, nao watoe sauti zao. Kila mmoja atatumia dakika 2-3 ili kuwaalika Waislamu. Na hili waandishi wa habari mnatakiwa mlijue kwamba mashekhe wote waliopo hapa kila mtu atasema kwa dakika 2 au 3 kuwaalika Waislamu kote nchini. Kwa hiyo na nyinyi mtatusaidia kutengeneza hivyo vipande ambavyo vitawafikia Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Hili ndio lengo, na ndio maana unaona sura za mashehe mbalimbali ambao ni wadau wapenzi wa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Kwa hiyo mwenyewe kaimu yuko hapa ambaye ni naibu kadhi mkuu, mjumbe wa Baraza la Ulama, ataanza yeye mwenyewe kutoa hiyo kauli, alafu na wengine waliopo hapa watatumia kila mmoja dakika 2-3 ili kutoa mwaliko kwa Waislamu wote. Mheshimiwa, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kauli ishatolewa na Mheshimiwa Mufti. Mashekhe wamekuja kuitikia kauli yake na kuiunga mkono. Mimi sina kauli isipokuwa mimi nitasema mwisho kabisa baada ya wao. Sheikh Talibu, naona ungelianza kuitikia mwito wa Mheshimiwa Mufti kwa jambo hili la mashindano ya Qur'ani na haya maaduba, hii karamu dhifa ya Mwenyezi Mungu ambayo itakuwepo hiyo siku ya tarehe 31. Watu wawe tayari wajiandae kwenda kula dhifa ya Mwenyezi Mungu. Karibu Sheikh Talib.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani tukufu, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika majambo kama hayo ya Qur'ani na mambo ya kheri washindane wenye kushindana. Kwa hivyo tunatoa mwaliko huu mtukufu kwa watu wote, Waislamu na sio kwa Waislamu, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, washindane kuja kwa Mkapa hiyo tarehe iliyotajwa hapo 31 Jumamosi, kuanzia saa 1 asubuhi au saa 12 asubuhi mpaka saa 6. Tujae kama tunavyojaa katika mambo mengine. Kila harfu moja inayotajwa pale na wewe unapata thawabu, kwenda unapata thawabu, ukirudi unaandikia unapata thawabu vile vile. Kwa hivyo wote mnakaribishwa bila kukosa, tujaze uwanja, zote ni thawabu. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hiyo Qur'ani inaongoza katika mambo yote matukufu. Wote mnakaribishwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Watukufu Waislamu na wasio Waislamu, mbele yetu tarehe 31 kutakuwa na tukio kubwa litakalotokea nchini hapa ambalo halijawahi kutokea. Tukio gani? Ni mashindano Ya wanawake yatakayofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndio ameiteremsha Qur'ani na yeye ndio atakayeilinda. Sasa kabla ya Mwenyezi Mungu hajailinda hiyo Qur'ani, kwa sababu imeshakaa vifuani mwa wanadamu. Tumezoea kuona mashindano ya wanaume, vijana, watoto ya kimataifa. Sasa tunawakaribisheni tarehe 31 kuanzia saa 12 mpaka saa 6 kuja kuwasikia Hafidhil Qur'an kwa upande wa kina dada, tukio ambalo halijawahi kutokea kabisa katika nchi yetu. Tafadhali na kuomba wewe Muislamu na wewe sio Muislamu unaalikwa kuhudhuria. Herufi moja thawabu 10. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitajia swala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Kwa mara ya kwanza mume wa wachawi wote na kiboko ya wachawi wote, nipo hapa na kualika katika mashindano makubwa ya Qur'ani ambayo yanakwenda kufanyika pale kwa Mkapa tarehe 31 mwezi wa 8 2024. Qur'ani ina siri kubwa sana, na wengi wamekuwa wenye kujiuliza mbona wanaokuja kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri wamekuwa ni wenye kufanikiwa. Tunaisoma Qur'ani, hata wanga inaposoma Qur'ani wataikimbia Dar es Salaam. Una shida, una matatizo, una maradhi, mambo hayakwendei uzuri, kila unalolifanya haliwi. Hebu siku ya Jumamosi beba familia yako yote, mabinti zako wote, yani asibaki mtu nyumbani. Yani kuanzia hivi sasa anza kuweka nia, shida zako, mitihani, maradhi utakwenda kuyaacha kwa Mkapa. Watu wote hatukutane kwa Mkapa. Na wana Mkuranga, watu wa Pwani, mkoa wa Pwani, hii ni fursa ambayo tulikuwa tukitaraji na tukitamania kwa muda mrefu. Na Firdaus Dua Center, watu wanaotokea wilaya ya Mkuranga watapata chai bule kabla ya kuingia katika mashindano. Pita pale Firdaus Dua Center, tutapiga chai na usafiri utakuwepo wa magari zaidi ya 100. Kwa hiyo usikubali kubaki nyumbani. Timu nzima ya Firdaus tutakuwepo pale, wana Firdaus wote, wana dua wote, popote mlipo ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Na kuombeni sana, shima alaikum, tukaujaze, tukaweke historia kwamba wana Firdausi waliujaza uwanja wa Mkapa na Waislamu wote. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila lika.
Epuka kutangaza shida, shida huwa ni fumbo lako. Usiseme na wenye husuda, Mola ndo kimbilio lako. Ubaya wa shida una kawaida ya kukupeleka kwa adui zako. Ubaya wa shida una kawaida ya kunyenyekea wabaya wako. Shida shida vumilia, shida shida sema na shida zako. Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Said Musa Huraira, niko hapa Firdaus Online TV. Mimi naitazama Firdaus TV na kusihi na kukushauri wewe kuifuatilia Firdaus TV kwa ajili ya vipindi mbalimbali vya kidini, lakini pia vipindi mbalimbali vya Sheikh Sharif Firdaus ambaye anapatikana hapa kwenye Firdaus TV. Usikose.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.